Zaidi. Lakini taarifa kubwa na ya ambayo imeshutua na kuweza kugusa maeneo mbalimbali ni kuhusiana na kocha Papa Mwinyi Zahera. Yeye anasainishwa ama atatambulishwa na Simba kuwa mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuungana na benchi refu la Wekundu hao wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba anakwenda kuwa katika wakati mzuri. Nakumbuka wakati anazungumza Mohamed Dewji katika press kadhaa zilizopita, alishawahi kusema kwamba klabu za Afrika Mashariki na hapa nchini Tanzania zimekosa miongoni mwa wakurugenzi wa ufundi ambao wanalifahamu soka, na hivyo nadhani wamekuja kutibu hilo ambalo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni kiu yake kubwa kuweza kushuhudia na kuona ni kitu gani ambacho anaweza kafanya. Kwa maana ya siku za hivi karibuni pia nilikujuza ama niliweza kuwa katika rada tofauti tofauti, kwa maana ya siku moja kabla niliwahi pia kuzungumza hili swala kuhusiana na Mwinyi, kama ungependa kumuona Zahera akifanya kazi hapa nchini tena kama nani. Mtakumbuka iliambatana na picha ya bendera ya Kongo. Wakati huo mazungumzo baina ya Simba yakiwa yanaendelea, Zahera sasa atakuja kufanya kazi kama mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Simba. Ilitarajiwa pia aje na Ibenge, lakini hilo lilishindikana na sasa atafanya kazi na kocha Didier Gomes da Rosa, na ni kutokea Ufaransa. Ni kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kiliambatana na yale ambayo kila mtu ambaye nilizungumza kuhusiana na swala hili aliweza ama hakuweza kukubaliana nalo. Lakini benchi la ufundi la Simba la kibabe sana. Kocha mkuu ni Didier Gomes Mfaransa, kocha msaidizi ni Suleiman Matola kutoka hapa nchini Tanzania, lakini kocha wa makipa ni Milton Nienov kutokea Brazil, kocha wa viungo ni Adel Zaran kutokea Tunisia, dokta wa timu ni Daktari Yasin Gembe kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, wataalamu wa misuli ni Paul Gomez kutokea Ujerumani na Jalo Bakari kutokea hapa nyumbani nchini Tanzania. Mkurugenzi wa ufundi ni Mwinyi Zahera Mkongomani. Mtaalamu wa tathmini kama nilivyokujuza jana anaitwa Calvin Mahunga kutoka ni Mzimbabwe huyu, lakini pia mtunza vifaa ni Hamisi Mtambo, meneja wa timu Abbas Ali. Hao ndo watakaounda benchi la ufundi la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho kimeweza kuwepo kwa siku za hivi karibuni, lakini pia kukubaliana nami kwamba ni moja kati ya benchi la ufundi ambalo tunaweza tukakubaliana kwa pamoja kwamba limekuwa la kibabe sana, lakini pia lina nyakati nzuri ya kufanya kazi na watu tofauti tofauti, kwa maana ya namna ambavyo wanatokea katika maeneo tofauti, lakini kila mtu akiwa na utaalamu wake na inategemewa kuweza kuunganisha nguvu kwa pamoja, lakini pia kuweka kasi yote kwa pamoja na kile ambacho kila mtu anacho, kwa maana utaalamu na mengine mbalimbali ambayo yanaweza katazamiwa katika nyakati hizi ambazo kila mmoja wetu anaweza akazungumza, lakini pia anaweza akawa na wakati mzuri zaidi wa yale ambayo ameweza kuchukua nafasi, na wakati mwingine pia kuweza kuwa na tathmini, lakini pia kuingia katika records tofauti tofauti. Wakati anatambulishwa Didier Gomes, nadhani ni nyakati nzuri zaidi pia kwa wachambuzi wetu hapa nyumbani nchini Tanzania. Natamani tupate
Kuja Tanzania, amefurahia kuja kufanya kazi kwenye klabu ambayo ina fans wengi, ina malengo mazuri na yenye ushawishi miongoni mwa wafuasi wetu. Lakini pia kikubwa, naomba support yenu wana Simba na nyinyi wanahabari wote kwa ujumla, akiamini kwamba kwa namna timu ilivyofanya vizuri katika siku za karibuni na mipango na maandalizi ya muda mrefu tulionayo klabu itapata mafanikio. Kocha amezungumzia suala la kwanza alouliza ndugu yangu hapa, amezungumzia suala la Rwanda. Anaikumbuka sana Rwanda, ni nchi ambayo ana fikra nayo, kwa maana si Kiswahili kizuri, anaipenda, wanaikumbuka. Alikuwa na vitu vingi pale ambavyo vinamfanya aendelee kukumbuka. Amezungumzia falsafa yake ambayo inalingana na mchezo unaocheza Simba wa passing game, kupossess zaidi, lakini bado anajua kwamba kuna changamoto atakazokabiliana nazo kama yeye kama timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye Champions League. Lakini pia amerejea lile tulisema juzi la kwamba main target ya Simba pamoja na kuipa kipaumbele Champions League ni ligi ya nyumbani. Maji wake sio kwa faida yenu. Kocha amezungumzia swala la kwamba kikubwa, amezungumzia kwamba tuna matumaini makubwa na anaamini timu yetu ina ubora, anaamini kwamba tunacheza vizuri. Amewaangalia katika mechi, kwa mfano anasema na Platinum ilikuwa ni kama mashine hivi namna ilivyokuwa inacheza, ule uwezo wa timu ya Simba, kaliba wachezaji wetu, na anaamini katika kipindi kifupi kijacho tutahitaji kushinda hizo mechi tatu ambazo ziko ni viporo vyetu ili tukae juu ya tebo. Lakini pia anajua tuko katika kundi gumu, Mpira umebadilika, timu zimebadilika, Merreikh, Vita of course na Ahly ambao ndio champions wa last season, lakini anaamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi bora, naye anasema zitakuwepo mabadiliko fulani fulani ambayo tuyatarajie kocha yote mpya anapokuja. Clubs tofauti tofauti, lakini amesema hizo ndio changamoto za makocha na ni kitu cha kawaida, na wakati mwingine pressure ya clubs kubwa. Kwa mfano anasema alipokuwa Ismailia alifika mpaka semi final ya Arab nini?
Cup.
Arab Cup, lakini ilitokea kitu tofauti, kwa hiyo ikabidi lazima aondoke. Lakini pia amekaa mfano Coton Sport ya Cameroon, amesema amekaa 2 years, Algeria amekaa 2 years, na ana matarajio na klabu ya Simba atatumia muda wake mwingi na atakaa kwa muda mrefu katika klabu hii insha Allah. Hiyo nimeongezea mimi insha Allah. Haya. Labda hamkufuatilia vizuri introduction ya CEO kuhusu mchakato huu. Ungelisikia lile na ungeona yani mazingira ya Simba yaliyokuwa. Tusiwe tunajaribu kuleta kitu ambacho hakiwezekaniki. Yani tuwe wa kweli, tuwe realistic kidogo. Hatuwezi kusema kocha alihusika na usajili wa Chikwende wakati bado tulikuwa na kocha mwingine anaitwa Sven. Kwa hiyo mimi sitaki nikwambie kitu ambacho cha uongo. Focus na coach mpya na maandalizi ya Champions League. Period. Taratibu kidogo kidogo inazidi kukua sasa hivi, na anafahamu mengi kuhusu ligi yetu na anamjua hata Meddie Kagere ambaye alimfundisha Rayon Cotton.
Yeah. Rayon Sport.
Rayon Sports pale Rwanda.
Yeah.
Kwa hiyo anafahamu mengi kuhusu Simba, kuhusu ligi yetu. Kwa hiyo sio mgeni, na yeye ni mpenzi wa kufuatilia ligi za Afrika, kwa sababu kama professional coach ana wajibu, anafundisha Afrika, ana wajibu wa kuangalia ligi zetu za Afrika. Na ili ushinde trophies lazima nidhamu ijengwe. Anawapenda wachezaji, atawapenda wachezaji kama alivyokuwa anawapenda siku zote, lakini bado msingi wa nidhamu utakuwa uko pale pale.